Kwa Mungu kuna kile inawezekana. Nimeanza kujiluzi kwa namna hiyo. Unajua wewe ulivyofundishwa na jamii, ulivyofundishwa na familia, ulivyofundishwa na maadili ya hiyo kazi, kuna mipaka umechorewa, na hiyo mipaka umechorewa ya kumzuia Mungu kuoperate kwa namna fulani kwenye maisha yako. Kwa mfano, kazi imekufundisha hivi, huwezi kuishi nje ya kiwango cha mshahara. Ndo kazi inachokufundisha, ndo imekuloga hivyo yani. Yaani kazi nakwambia circumference yako, yani duara lako la matumizi, duara lako la kufanya mambo liko ndani ya 700,000 na huwezi kufanya zaidi ya pale. Ndo kazi imekuloga hivyo. Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu, unamuona Mungu ndani ya 700,000. Unamuona Mungu ndani ya milioni 2. Unamuona Mungu pale. Unamuona Mungu kutokea kwenye mzunguko wako wa kazi za mikono, unamuona Mungu pale na unamlimit Mungu pale. Kwa unaanza kufanya mambo kama mtu ambaye yuko ndani ya 700,000, sio yuko ndani ya Mungu. Kuna kitu tunakiita kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, sio kwa kadiri ya jitihada zako za asubuhi mpaka jioni. Unaona tunakosea wapi? Inafika level ambayo sasa huwezi kuendesha maisha. Unakuwa unakaona kamshahara tu. Yaani kila ukiangalia unakangalia kamshahara hako kwa kakope, kakatwe, hako hako ukatumia na watu wako, hako hako, yani unajifungia pale. Watu wengi hawamfahamu Mungu ambaye anaweza kuruka hizo system zao alafu akawafanyia mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, wala hajaingia kwenye moyo wa mwanadamu. Sema amen. Siko mashariki toka kwa heshima. Yaani huwezi kumchukulia Mungu kama anatokeaga hapa hapa hapa. No, umejidanganya. Unaweza kushangaa unamtarajia ametokea hapa hapa na kugonga kwenye kisogo. Halo, niko huku. Hey, kumbe huko na huku yuko. Mwanzo 18 mstari wa 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Is anything too hard for God? For the Lord. Imetumia for the Lord. Je, una jambo gumu kwa Mungu? Naomba msikilize kwa makini. Hapa anaposema vile, ujue hivi, hakuna mekanizmu ya kibinadamu imetumika kwenye process ya kuzaa ushuhuda. Mama tumbo limekufa, baba mwili umekufa, wafu wawili watuzalie muujiza. Baba Biblia inasema kwamba akufikiri mwili wake ambao ulikuwa umeshakufa na tumbo la mke wake lilikuwa limeshakufa. Hebu niambie, tumbo limekufa, mzee amekufa, tafuta mekanizmu ya kuleta mtoto. Tunamchukuliaje Mungu tunayekaa naye kanisani jamani? Sasa tuzungumzie wewe ni binti wa miaka 20 na kitu, afu unasema sina mtoto. Tunazungumzia mama ana miaka 90, tumbo limekufa. Yaani sio tu kwamba ameshapita hiyo nani hiyo menopause. Yaani sasa hapo sio tu menopause, amepause kabisa. Kwa sababu miaka 90, alafu utarajie mtu wa miaka hiyo akuletee mtoto. It's so funny. Yaani inachekesha. Mtu wa miaka hiyo akuletee mtoto. Inachekesha. Yaani unajua moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinachekesha ni story ya Mungu na Ibrahim. Nafikiri ndio maana yule mama alicheka. Vilikuwa vinachekesha kiuhakika. Story ya Mungu na Ibrahim inachekesha. Imagine wewe ndo mama, imagine ndo mama hapo na miaka 90 umekaa unaandaa chakula, alafu unasikia story pale sebuleni, bwana unajua tunashukuru sana kwa chakula kizuri, ila mwambie mke wako kwamba majira kama ya makani. Kwa nini usicheke? Na mimi ingekuwa ni Sara ningesema nimecheka kweli. Because logically, Ndio muone logic yake zinafia wapi. Hapo ndo logic inakufa. Kwa sababu tafuta hiyo logic. Huyo mama ana miaka 90. Tuje kwenye fact. Fact. Watu wanapenda kaneno fact. Haya, twende. Fact is a fact. Ana miaka 90. Fact. Ni hakika na miaka 90. Alafu check. Mungu anajua na miaka 90. Anajua tayari ameshapita kwenye menopause. Anajua tumbo limeshakufa. Alafu Mungu muda wote anatembea na Ibrahim. Anajua miaka ya Sara kuconceive. Anaifahamu. Anaifahamu vizuri. Ila yupo tu ametulia. Anasubiri facts zifie njiani. Anasubiri logic zifie njiani. Anasubiri reasoning. I'm reasoning ziishie njiani. Anasubiri kila cha kibinadamu kife, kife. Yaani kila proof ya kibinadamu ifike mahali crack. Alafu Anakwambia hivi, neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Watu wa Mungu, tusimwekee Mungu mipaka.